Hatimaye klabu ya Yanga na wao wameamua kujibu mapigo ambayo yalitolewa na kampuni ya kubeti ya Sport Pesa, wakisema kwamba wamevunjiwa haki zao mara baada ya mdhamini mpya kuwekwa katika jezi ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kutumika katika mashindano ya kimataifa ambayo yanasimamiwa na CAF, shirikisho la soka katika bara la Afrika. Sasa Sport Pesa wao wanasema kuwa ndio wadhamini wakuu na ndio wenye haki ya kukaa kifuani, lakini Yanga nao wamekuja na taarifa mpya ambayo inasomeka kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unasikitishwa na tamko lililotolewa na mdhamini wetu mkuu Sport Pesa likiishutumu klabu ya Yanga kukiuka makubaliano ya kimkataba kwa kuzindua jezi maalum ya mashindano ya kombe la shirikisho la CAF yenye nembo ya mdhamini mwingine. Haya, wakawa wameandika hivyo. Klabu inapenda kutaarifu umma kwamba inatambua na itaendelea kuitambua Sport Pesa kama mdhamini mkuu na itaendelea kuheshimu vigezo na masharti vilivyoainishwa kwenye mkataba. Hivyo basi, ni muhimu kuelewa kuwa haki ya Sport Pesa kwenye nafasi ya mbele ya jezi sio haki isiyo na mipaka, absolute right, kama inavyoelezwa kwenye tamko la Sport Pesa. Haki yao ina mipaka kulingana na sheria na kanuni za mashindano ambayo klabu ya Yanga inashiriki. Yanga inaendeshwa kwa kufuata sheria na kanuni za TFF, CAF na FIFA ambazo ziko juu ya makubaliano binafsi ambayo klabu inaweza kuyaingia na wadau mbalimbali ikiwemo Sport Pesa. Mwongozo wa CAF kuhusiana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kombe la shirikisho la CAF katika hatua ya makundi unazuia matumizi ya udhamini wa kampuni za michezo ya ubashiri, yani betting. Uongozi wa Yanga uliwajulisha Sport Pesa juu ya matumizi ya nembo ya Haya kama mbadala wa udhamini kwenye mashindano ya CAF. Taarifa hiyo ilizua mjadala, ingawa mjadala huo haukuwa na mashiko kwenye mkataba. Mnamo Januari 27 mwaka 2023, Sport Pesa waliandikia klabu ya Yanga juu ya matumizi ya nembo mbadala ya spscore.com ambayo inasimama badala ya Sport Pesa Skol. Nembo hii inakataliwa na CAF kwa msingi ule ule kuwa ni mshirika na Sport Pesa. Kwa kuwa mdhamini wetu mkuu Sport Pesa anazuiwa na kanuni katika mashindano ya CAF, mkataba kati ya Yanga na Sport Pesa hauizuii klabu ya Yanga kutafuta mdhamini mbadala kwenye nafasi hiyo. Hivyo basi, klabu ikaamua kuingia makubaliano ya udhamini na kampuni ya Haya kwa ajili ya mashindano ya CAF pekee. Kwa maelezo hayo, klabu inathibitisha kuwa haijavunja kipengele chochote cha mkataba wake na Sport Pesa. Mnamo saa 1 dakika 52 usiku wa tarehe 30 Januari mwaka 2023, siku ya uzinduzi wa jezi, ilipokea barua pepe kutoka kwa mdhamini wetu mkuu Sport Pesa wakielekeza klabu kutumia nembo ya Visit Tanzania kwenye nafasi ya mbele ya jezi kwa ajili ya mashindano ya CAF na ikishinikiza klabu kuhudhuria uzinduzi wa jezi hizo siku inayofuata tarehe 31 Januari mwaka 2023 majira ya saa 5 asubuhi katika ofisi zao. Klabu ya Yanga ilitafsiri maamuzi haya ya Sport Pesa ni kitendo kisicho na mantiki na chenye dhamira ovu na kinachokiuka makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Klabu ya Yanga inatambua kwamba nembo ya Visit Tanzania sio chapa wala mpango wa mdhamini wetu Sport Pesa. Hivyo tusingeweza kutumia nembo hiyo bila maridhiano na mmiliki wa nembo hiyo. Klabu inapenda kujulisha umma kuwa hatujatafutwa na taasisi yoyote kuhusiana na matumizi ya nembo ya Visit Tanzania, na hivyo hatukukataa kutumia nembo hii kama ilivyoelezwa na Sport Pesa. Tunapenda kuukumbusha umma kuwa klabu yetu ilishawahi kutumia nembo ya Visit Zanzibar and Kilimanjaro kwa ajili ya kutangaza nchi yetu katika mashindano ya CAF msimu uliopita. Hivyo basi hatuna dhamira ya kukataa kuitumia nembo ya Visit Tanzania msimu huu. Tamko la Sport Pesa kuwa klabu ya Yanga imekataa kutumia nembo ya Visit Tanzania lina taswira ya kuonesha kuwa klabu ya Yanga imekosa uzalendo na lina nia ya kuigonganisha klabu ya Yanga na serikali pamoja na wananchi wake. Klabu ya Yanga inasisitiza kuwa hatukubaliani na kashfa ya aina hii kwa namna yoyote ile. Uongozi wa Yanga unaendelea kusisitiza kuwa haujakiuka makubaliano yoyote ya kimkataba kati yetu na Sport Pesa na hauna nia ya kufanya hivyo. Mkataba hauizuii klabu kutumia nembo ya mdhamini mwingine inapotokea mazingira yanayozuia kutumia nembo ya mdhamini mkuu. Hivyo basi, uongozi wa klabu ya Yanga unautaarifu umma kuwa jezi zetu zenye nembo ya Haya zitatumika katika mechi za michuano ya kombe la shirikisho CAF pekee. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga, ambao pia wakawa wameiposti katika mitandao mbalimbali ya kwao ya kijamii. Inakuwa kama jibu ama kuwajibu Sport Pesa. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini, wakati huo tukiendelea kufuatilia hasa ni nini kinajiri.